Huyu mwanamke sijui ananichukuliaje. Ninapoongea hivi kama unielewi na. Okay.
Manyanya, niache, unajua utanidondosha. Manyanya,
Shuka. Shuka.
Unajua utaniumiza Manyanya.
Shuka. Nenda huko tafuta kwa nyumba.
Karibu tena kwenye Ulimwengu wa Dunia, tamthilia inayotufundisha kuwa mapenzi si hadithi ya vitandani bali ni safari yenye machozi, furaha na maamuzi magumu. Episode ya leo imejaa hisia kali, matukio mazito na maswali yatakayokufanya ushindwe kubonyeza kitufe cha kuskip. Wacha tuingie moja kwa moja. Kuna siku kwenye maisha ambapo maneno hayatoshi kueleza maumivu. Kuna siku ambapo hasira inazidi busara na siku ambayo mapenzi yanageuka kuwa kivuli cha chuki. Leo kwenye Dunia episode 109 tuliona kila aina ya hisia kutoka hasira ya moto, hofu ya moyo hadi matumaini mapya yanayochanganyika na mashaka. Tulishuhudia ndoa zikitetemeka, heshima ikivunjika na siri za mioyo zikifichuliwa. Mandhari inaanza kwa sauti kali ya ugomvi. Kamera inamkuta Manyanya akiwa amesimama katikati ya chumba, uso wake umejaa msisimko wa hasira, mishipa ya shingo ikijitokeza. Vairet, mke wake, anasimama pembeni, macho yakiwa makavu lakini yenye mwanga wa ukaidi. Manyanya anapaza sauti akimtuhumu kwa usaliti wa moyo, jambo ambalo kwake ni kosa lisilosameheka. Anaeleza wazi, hii leo lazima uondoke hapa, Vairet. Huna tena nafasi kwenye nyumba hii. Lakini Vairet anakataa. Kwa sauti yenye mchanganyiko wa hofu na uthubutu, anamwambia, hata kama utanifukuza kwa maneno, moyo wangu hauendi kokote. Hapa ndipo tunashuhudia mapambano ya sauti, maneno makali kama mishale na hisia zinazoshindana kati ya upendo uliopotea na chuki inayokuwa. Hii siyo tena nyumba ya ndoa, ni uwanja wa vita wa maneno na machozi yasiyoonekana. Kamera inahamia kwenye kona nyingine ya hadithi. Kavumba, mwanaume mwenye sura ya tamaa na tabasamu la kujifanya mpole, anamkaribia Kathe. Maneno yake yanatoka taratibu, lakini akiwa na nia ya hila. Anataka mapenzi kwa nguvu bila ridhaa ya Kathe. Kathe anamtazama kwanza kwa mshangao, kisha kwa hasira inayoongezeka taratibu. Hakika huu ni wakati wa kuonyesha msimamo wake. Bila hofu anampeleka Kavumba kwenye eneo lenye wanaume wawili wenye nguvu, marafiki wake wanaolinda heshima yake. Wanaume hao wanamshika Kavumba bila huruma. Ngumi, mateke na makofi yanapiga hewani. Kelele za mapambano zinachanganyika na pumzi za hasira. Kavumba aliyedhani atapata anachotaka, anaishia kukimbia huku akikokota miguu, akiwa amejaa maumivu na fedheha moyoni. Hili ni somo kwamba tamaa ya kulazimisha hupata hukumu yake papo hapo. Kisha anga ya hadithi inabadilika. Tunamwona Amani, mwanaume mpole mwenye sura ya utu, ameketi akimtazama mfanyakazi wake wa ndani. Macho yake yanamwambia jambo kubwa, jambo ambalo limekuwa moyoni mwake kwa muda mrefu. Kwa sauti tulivu, Amani anavunja ukimya, nina kitu cha kukwambia na kupenda. Nataka uwe mke wangu. Binti huyo akiwa hajatarajia, anashusha pumzi ndefu, kisha uso wake unajaa tabasamu la aibu. Moyoni mwake anafurahia, lakini macho yake yanaonyesha hofu ya ndani, hofu ya kuingia kwenye ndoa, hofu ya tendo la kwanza la ndoa. Ni mchanganyiko wa furaha na wasiwasi. Ni kama kuchora jua linalotoka asubuhi, huku mawingu meusi yakiwa mbali lakini bado yanaonekana. Tunarudi tena kwa Manyanya na Vairet, na sasa hali imefika pabaya zaidi. Sauti zao zinapanda na kushuka kama mawimbi ya bahari yenye dhoruba. Manyanya anatangaza kwa ukali, hutalala tena chumbani kwangu. Hatuwezi kugawana kitanda tena. Vairet akiwa bado amesimama kidete, anakataa kuondoka. Hasira inampanda Manyanya, anaamua kutenda jambo la kikatili. Anamshika mkewe kwa miguu na kumvuta chini kutoka kitandani, akimwangusha sakafuni. Ni tukio linaloumiza moyo hata kwa mtazamaji. Vairet anaanguka, lakini macho yake bado yanaangalia juu, sio kwa hofu pekee, bali kwa huzuni kwamba mtu aliyempenda anaweza kumtendea hivi. Kelele zinajaa chumbani, lakini nyuma ya kelele hizo kuna ukimya wa ajabu, ukimya wa ndoa inayovunjika. Moja, Manyanya na Vairet, mapenzi yaliyogeuka kuwa uwanja wa vita.
Katika hadithi nyingi, ndoa ni ngome ya upendo na heshima. Lakini kwa Manyanya na Vairet, imekuwa uwanja wa vita vya maneno na majeraha ya moyo. Manyanya ni mume mwenye hisia kali na msimamo mkali, huku Vairet akijaribu kubaki thabiti mbele ya dhoruba. Migongano yao mara nyingi huchochewa na wivu na kutoaminiana, hali inayoonyesha jinsi ndoa bila mawasiliano mazuri inavyoweza kugeuka kuwa gereza la kiakili. Uchambuzi: watazamaji wanajikuta wakigawanyika, wengine wakihisi Manyanya analindwa na heshima yake, wengine wakimuona Vairet kama mwanamke anayepigania nafasi yake katika ndoa. Lakini jambo moja ni wazi, heshima ikipotea, mapenzi yanapoteza maana. 2. Kathe na Kavumba, vita vya heshima na tamaa. Kathe ni mwanamke jasiri anayejua thamani yake. Kavumba, kwa upande mwingine, anaonekana kuvutiwa na tamaa isiyo na mipaka, akijaribu kutumia nguvu badala ya ridhaa. Katika moja ya matukio yenye nguvu kwenye series, Kathe anamfunza Kavumba somo la kuheshimu mipaka, somo ambalo linakuja kwa gharama kubwa kwake. Uchambuzi: kisa hiki kinagusa sana hoja za kijamii kuhusu ridhaa na usawa wa kijinsia. Kathe anasimama kama mfano wa mwanamke anayeamua kuchukua hatua badala ya kuwa mwathirika, huku Kavumba akibaki alama ya onyo kwa wale wanaodharau thamani ya heshima. 3. Amani na mfanyakazi wake, upendo wa ghafla, woga wa kesho. Amani anaonekana kama mwanaume mwenye moyo wa dhati. Anapomwambia mfanyakazi wake wa kike kwamba anampenda na anataka kufunga naye ndoa, kuna mwanga mpya unaoingia kwenye hadithi. Lakini pamoja na tabasamu, binti huyo ana hofu, hofu ya kuingia katika maisha mapya yasiyojulikana, hofu ya mabadiliko makubwa. Uchambuzi: hadithi hii ni ya upendo lakini pia ya uhalisia. Inatuonyesha kuwa hata kwenye mazingira ya mapenzi ya kweli, kuna woga na mashaka yanayohitaji kushughulikiwa kwa uvumilivu na uaminifu. 4. Kathe na Manyanya, wakati njia zinapokutana. Hapa tunaona makutano ya wahusika wawili wenye nguvu kubwa za tabia. Kathe, mwanamke asiyeogopa kusimama kwa anachoamini, na Manyanya, mwanaume mwenye msimamo na hasira zinazoelekeza maamuzi yake. Uhusiano wao, iwe ni wa moja kwa moja au wa mgongano wa maslahi, unaweka moto kwenye hadithi ya Dunia. Kila mazungumzo yao yanaonekana kama pambano la maadili na maamuzi, na watazamaji wanabaki wakitaka kujua nani atashinda kwenye vita vya nafsi. Dunia si tamthilia tu, hii ni hadithi ya maisha tunayoishi kila siku, imechorwa kupitia macho ya wahusika hawa. Manyanya, Vairet, Kathe, Kavumba na Amani wote wanatufundisha kuwa mapenzi, heshima na uaminifu si zawadi za bure, bali ni maamuzi tunayofanya kila siku.
Huyu mwanamke sijui ananichukuliaje. Ninapoongea hivi kama unielewi na. Okay.
Manyanya, niache, unajua utanidondosha. Manyanya,
Shuka. Shuka.
Unajua utaniumiza Manyanya.
Shuka. Nenda huko tafuta kwa nyumba.